Swali linasema, wenzetu Ahlusunna wanasema maswahaba hawatendi makosa. Pamoja na kwamba hawatamki hivyo waziwazi, lakini ukiangalia kwa uhalisia maswahaba hawakosei kweli kwao, pamoja na kwamba haitamkwi waziwazi na wala haisemwi waziwazi, lakini kiuhalisia ni hivyo. Kwa nini imetokea hivyo? Ahsante. Yaani, kwa nini imetokea kufikia kuamini kwamba maswahaba wa Mtume hawawezi kukosea? Kwa nini ndugu zetu Ahlusunna walifikia hapo? Lakini kabla ya kujibu hilo swali, tujiulize maswahaba ni akina nani? Maswahaba ni akina nani? Nitajiuliza hili swali alafu ndio nijibu hili swali la pili. Tufanye maswali mawili. Swali la kwanza, swahaba ni nani? Alafu swali la pili, je, hawa maswahaba wanakosea au hawawezi kukosea? Sasa tuanze na swali la kwanza, maswahaba ni akina nani? Ukitaka utambue definition, taarifu ya maswahaba, maswahaba ni akina nani, wala usipate tabu, rudi kwenye Quran na rudi kwenye suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qurani na suna ya Mtume Muhammad itakuelezea vizuri tu nini maana ya neno swahaba na maswahaba ni watu wa aina gani. Kwa hivyo ukirudi kwenye Qurani na Sunna itakueleza kwamba swahaba ni mtu yoyote ambaye uko naye wewe ni swahaba wako. Kitu chochote unachosuhubiana nacho ni swahaba wako, iwe ni mtu mwenye akili, iwe ni mtu hana akili, iwe ni mu'min. Natoa mfano mmoja au miwili. Ndani ya Qur'ani Mungu anasema wama sahibukum bimajnun, wama sahibukum, na wala hakuwa sahaba wenu ni mwenda wazimu. Yani Mungu anathibitisha kwamba kati ya makafiri wa Maka na Madina na Muhammad ni watu na swahaba wao. Yani makafiri wa Maka wanapomwangalia Mtume ni swahaba wao, na Mtume naye akiwaangalia makafiri wa Maka ni maswahaba wake. Wama sahibukum bimajnun. Asante Sheikh ananikumbusha hapa, nilikuwa nataka nitaje mfano wa pangoni, lakini tutaje mfano wa Yusuf. Yusuf wakati yuko gerezani, alipoulizwa habari ya ndoto, akataka kuijibu ndoto, aliwaita watu waliomuuliza ndoto na wafungwa wenzake, akatumia neno sahaba, ya sahiba sijin, enyi wenzangu hapa gerezani. Kwa hivyo Yusuf wafungwa walikuwa ni maswahaba wake. Lakini mwisho Mtume alipoambiwa amuue mtu aliyejulikana kama munafiki mkubwa, mtu mmoja, sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa nimkate shingo. Mtume akasemaje? Mtume akasemaje? La, usimuue, wasije watu wakasema Muhammad alikuwa anawaua makafiri, makafiri wamemalizika, sasa yaktulu ashaba, anawaua maswahaba wake. Kwa hivyo definition ya swahaba, nenda kwenye Qur'ani na Sunna utaielewa vizuri. Haya maneno ya wanadamu yatakutatiza.
Baada ya kutambua hayo, tunatambua ya kwamba swahaba ni wale watu walioishi kipindi cha Mtume. Swali la pili, je, hawa maswahaba hawakosei? Ukishatambua kwamba watu waliokuwepo kipindi cha Mtume ndio wanaitwa maswahaba, maneno ya kusema kwamba hawakosei, ni wema wote, wanakwenda peponi, si maneno ya kisomi, sio maneno ya kiilmu. Kwa nini? Kwa sababu nyingi tu, hatuhitaji tuzame sana, lakini naomba tujiulize, je, kipindi cha Mtume wako watu walioiba au hawapo? Wapo. Wako watu walioiba na Mtume akawafanyia, akatwabikisha hadi ya kuiba, ndivyo sivyo? Sasa wale walioiba ni maswahaba, si maswahaba? Labda mtuambie, hii Qur'ani na Mtume haiwahusu watu waliokuwepo kipindi chake. Aliiba mwanamke muungwana kwenye zama za Mtume, Bani Makhzum, wenye mji wazawa, Wazaramu wenyewe, akina Mwinyigogo hao. Aliiba mwanamke mmoja. Alipoiba anataka kutwabikishiwa hukumu ya Mungu ya kukatwa mkono. Wenye mji wakafikiria ni aibu kubwa, binti ya Kihashim akatwe mkono, binti wa Kikuraishi akatwe mkono. Hata siku moja. Akatafutwa mtu ambaye mtu huyu ana mahusiano mazuri na Mtume, wakaona Zaidi huyu yuko karibu sana na Mtume. Akaambiwa, Zaid, nenda kamwambie Mtume kweli ameiba, lakini asamehewe, ni aibu. Alipofika Zaidi akamwambia Mtume, Mtume uso ukambadilika rangi. Zaidi anasema Mtume alikasirika mpaka nikadhania nitapata laana ya Mtume. Mtume anamwambia Zaidi, unataka mimi nibadilishe sheria ya Mungu kwa sababu ya fulani? Akamwambia maneno ambayo ni mustahil, ambayo ni mustahil. Mtume akasema, lau Fatima bintu Muhammad sarakat laqata'tu yadaha. Lau Fatima ambaye ni swahaba, maana Fatima pia ni swahaba na ni maasuma, hawezi kuiba, lakini Mtume akasema lau kama ataiba laqata'tu yadaha. Swali, huyu mwanamke alikuwa ni Muislamu si Muislamu? Alikuwa ni swahaba si swahaba? Jambo la maswahaba ndugu zangu limeingiwa ni siasa, politics imeingia hapa ndani, ikatutengenezea mazingira kwamba mtu anayeitwa swahaba haojiwi, hasemwi, na ukimsema ushakuwa kafiri. Kumbe walikuwepo wazinzi waliozini wakapigwa mawe, walikuwepo waizi walioiba wakakatwa mikono, walikuwepo waliompinga Mtume waziwazi, walikuwepo walioamrishwa wakakataa kuamrika. Mwisho, nyote mnasoma hapa kisa cha Thalaba. Thalaba ni swahaba si swahaba? Alimwamini Mtume hakumwamini? Alikuwa ni swahaba. Kisa chake maarufu, Mtume akamwombea Mungu Thalaba. Thalaba alikuwa na swali safu ya kwanza, alipopata pesa akawa Thalaba haji msikitini, mwisho akawa anaswali swala ya Ijumaa. Mtume alipotuma zaka, Thalaba akakataa kutoa zaka. Tena bahati nzuri kisa hiki kipo hata kwenye vitabu vidogo. Huyu ni sahaba. Kwa hivyo jambo la sahaba Sheikh Muhammad Abdi limeingiliwa ni siasa. Mengi hiyo mifano.
Naomba tukomelee hapo. Bismillahi rahmani rahim. Rabbana taqabbal.
نبينا